Kwa majina naitwa Lusambya Alexandre, napatikana katika state ya South Carolina. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za gospel. So nimetaka kusema wandugu zangu katika Kristo, nimekuja kutoa tangazo hili ambayo kwamba nina nyimbo mpya, but kuna nyimbo ambazo nimeposti hapa soon ya kusema kwamba ondende inenile na Yesu ungambe netewane Yesu. Wenye waelewi Kibembe inasema hii nyimbo inasema hivi: uniseme mimi niko na Yesu, unitukane mimi niko na Yesu, ufanye chochote kile ambacho nataka mimi niko na Yesu. Yeah.
Oye. Nile na Yesu. Mwami wa
Hiyo nyimbo inasema unitukane, kwa sababu ukiangalia katika hali ya Ukristo tunapitia mengi, tunatukaniwa, tunafanya, lakini wewe mwambie kama uko na Yesu. Na ukiangalia katika hali ya watu wa dunia, watu wa hii nchi, hakuna mtu mzuri kama Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, tulikuwa tunataka kusema kwamba tunahitaji support yenu, tunahitaji mtu support, mtu subscribe, mtu share, mtu comment kwa marafiki wazidi kutazama mafundisho haya. Ni mafundisho tosha, yani mafundisho tosha. Nikiangalia nimeachia nyingine ngoma ya pili ambayo imesema kwamba nilikuwa mtu mbaya sana, nilikuwa mtu mbaya sana, mlevi, mnyang'anyi, tena mwizi. Hayo yote yanasimulia sehemu ya maisha yangu, lakini nilipokutana na Yesu akanibadilisha. Sio kukutana na Yesu kwa macho.
Ngine niliyekutana na Yesu, na Yesu. Akifika kwako anabadilisha. Nimekutana na Yesu, na Yesu.
Hata Yesu uko pale umeshakutana na Yesu, kwa sababu ameshaka kufia dhambi zako msalabani, ameshaka kusamea makosa yako. Nimekutana na Yesu nikabadilika. So kwa hiyo acha niseme kingine kitu. Sasa hapa kikinifanya nikue hapa siku ya leo ni kwamba naenda kuwa present kitu kizuri ambacho nimekiandaa. Kuna ngoma nyingine ambayo nimeiandaa itatoka soon YouTube hapa, itatoka tarehe mwezi wa kwanza tarehe 2 2025 ndio nyimbo yangu itakwenda kuachiliwa, ikwende kupigwa, na ndio maana nimekuja hapa kuna nini kujipresent kama watu mu subscribe na mshare na mcomment na msikie mafundisho haya, ni mafundisho kabisa tosha. So kingine kitu nitaka kusema, changamoto ambazo tunazozipitia katika uimbaji. Unajua kutunga nyimbo sio kitu rahisi. Kwa wale wenye wanaimba wanajua kama sio kitu rahisi. Na kutafuta maproducer, kuongea na maproducer, kupanga nini, kupanga mawili matatu, ya unajua sio kazi rahisi. Lakini sisi tunasema kwamba shukrani kwa wale watu wote ambao wanatutazama na kuzidi kutusupport, na mzidi tu kutusupport kwa sababu ni kazi ya Mungu ambayo tunaifanya. Ya ni kazi ya Mungu. Na mimi namshukuru Mungu sana wa viongozi wangu wa Mlango wa Kweli na Uzima wanazidi kututia moyo na kutufariji kwamba tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Ya, niseme kwamba vile na nyinyi ambao mnatutazama muendelee kututia moyo wa kutuhimiza tuendelee kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ukiangalia bila support hatutoweza, bila kututia moyo, bila kusikia mafundisho ambayo tunawafundisha kupitia na wimbo. So yawezekana tukafanya mambo mazuri sana, yawezekana tukafanya mambo mazuri sana huko mbele. So wakati tunapokuja wa present vitu vitamu vitamu kama hivi, ni vitu vitamu vitamu ndugu yangu. Ukiangalia hata kule kuna watu wengi wanatoa manyimbo, lakini sisi tunakuja present hii nyimbo ambayo tumekwenda kuitoa na iko natoka soon tu hapa. Ni nyimbo nzuri sana ambayo inasema namtegemea Mungu, namtegemea, namtegemea Mungu, ukifuata mzuri ni nyimbo nzuri sana, kwa sababu katika maisha yako tegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme shukrani kwa mingi sana, kwa sababu na yeye nimeongea mengi na watu mtakwenda kututazama kwa hali ya upendo, kwa hali ya ushikamanifu, kwa sababu sija Kiswahili kingine wanasemaje, sijawashutumu sana mfanye hivyo, like sijawashutumu sana mfanye hivyo, lakini napenda kwa upendo wenu, kwa roho mkunjufu mfanye vile, ndugu dada zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu, wadogo zetu, kwa kila mtu ambaye atajisikia kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa comment, kwa sababu ni mambo mazuri sana. Na niseme kwamba Mungu awabariki na Mungu awapatie moyo tena wa kuzidi kutusubscribe. Asante sana na Mungu awabariki na nawatakia wale watakuwa jioni njema, mchana mwema, na muzidi kuwa na moyo kama huu. Asante sana.